Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba mimi kama katibu wa CCM wilaya ya Meru, mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu 2019 tulipata msiba mzito na wa kushtua sana wa ndugu yetu Askofu almaarufu Thomas Molel ambaye amekuwa ni mjumbe wangu wa kamati ya siasa ya wilaya ya Meru ya chama chetu cha Mapinduzi tangu mwaka 2017 ambapo tulifanya uchaguzi mkuu, lakini kwa historia yake ya nyuma ameshakuwa kiongozi kama diwani wa kata ya Mbuguni na kwenye halmashauri amekuwa akifanya mambo makubwa, na kwa wananchi wake amefanya mambo mengi sana, ikiwemo kama mnavyofahamu swala la umeme katika kijiji hichi cha Mbuguni na kata nzima ya Mbuguni ni kwa juhudi zake.
Kina mama wa kitongoji cha RC, kama mko hapa mkutane pale jikoni. Kina mama wote wa kitongoji cha RC, kama mko hapa mkutane pale jikoni kwa maelekezo kidogo.
Kwa hiyo niseme kwa kweli tumempoteza mtu kiungo mkubwa sana kati ya chama na serikali yetu, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye uwezo, lakini kuwa na uwezo tu haitoshi, ni mtu ambaye alikuwa tayari kujitoa au tayari kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo niseme leo baada ya jana usiku majira ya saa 5 hivi usiku tulimpokea au tulipokea mwili wake ukitokea mkoani Dodoma kwa ndege ya shirika la ndege la ATCL ambayo ilitoka Dodoma majira ya saa 1 ikaenda Zanzibar kwa maana ya ratiba ilivyokuwa na baadaye Dar es Salaam, lakini saa 5 usiku tukampokea pale airport na baadaye tukamleta nyumbani. Tumekuwa hapa tangu usiku huo wa saa 7 mwili ulipofika mpaka asubuhi ya leo, mpaka sasa hivi tunataraji kumstiri au kumweka katika nyumba yake ya milele itakapofika majira ya saa 8 mchana. Na katika shughuli hiyo tunataraji sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaongozwa na kiongozi wetu mkuu wa jumuiya ya vijana kwa maana ya katibu mkuu wa UVCCM ndugu yangu Raymond Mwangwala, yeye atatuongoza kwa upande wa chama, lakini tunataraji pia tutakuwa na viongozi wengine wa serikali.
Waombolezaji mlioko nje tuingie ndani moja kwa moja.
Tunataraji atakuwepo mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Mrisho Mashaka Gambo, lakini mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa chama kwa maana ya ngazi ya mkoa.
Waombolezaji mnaofika tuingie ndani moja kwa moja tafadhali. Na kama una radhi yako kwa ajili ya familia, kuna chombo kiko pale mbele.
Atakuwepo mwenyekiti wetu wa CCM Loata Sanare, atakuwepo katibu wa CCM mkoa ndugu yangu Musa Dadi Matoroka, watakuwepo viongozi wangu wa wilaya akiwemo mwenyekiti wa wilaya ndugu yangu Furaini Mungure, na mie kama katibu wa CCM wilaya na viongozi wengine kwa maana ya kamati ya siasa secretariat ambayo tumekuwepo katika maandalizi yote ya shughuli hii. Kwa hiyo niseme tumepoteza kiungo mkubwa sana, na niseme ni jembe kwa maneno ya wa vijana wa sasa kwamba ni jembe. Askofu amepumzika, lakini tuseme tutaendelea kumwenzi kwa yale mazuri yote aliyoyafanya, ikiwemo kuhamasisha wananchi katika kufanya shughuli za maendeleo ili kujiletea maendeleo, lakini pia kujitoa kwa moyo wake wa dhati kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao walikuwa wakiwaongoza hata baada ya kuondoka kwenye nafasi ya udiwani. Aliendelea kutoa misaada, na ndio maana umeangalia kwa muda mrefu wananchi wa kata hii ya Mbuguni na kata zingine na halmashauri ya Meru kwa ujumla wana huzuni kubwa, kwa sababu wanafahamu namna alivyokuwa akishiriki nao katika shida na raha.
Kamati yetu ya mapokezi pale mlango.
Sisi alituchukua tukiwa bado wadogo, akatulea kama vijana wake kama akademi, baadaye akatuingiza katika ligi kwa sababu alikuwa anataka timu yake iende juu zaidi Parasonga. Naona baada ya kweli tukajitahidi na timu ikapanda. Na mimi kwa mchezaji mmoja hapo nimetoka hapa nikaenda Simba kwa kupitia mchango wa mzee. Kwa nikacheza Simba, mimi naitwa Barnabas Sekelo. Kwa mzee alikuwa mtu wa mpira, mtu wa michezo, na alikuwa anapenda michezo. Naona. Na vivyo hata kijijini hapa ndio kidogo mimi nasema alichangamsha kijiji kwa sababu alifanya watu wawe pamoja. Kwa ni mtu muhimu sana katika kijiji hichi. Hata sisi wenyewe tunajisikia majonzi kwa tumetoka majumbani kwetu tumekuja kumsindikiza mzee wetu, kwa sababu watufunza mambo mengi sana. Kama unavyoona ndio hayo kidogo.
Ingia Tanzanite kufahamika duniani, kwani alikuwa na moyo wa kipekee, moyo wa kutoa, moyo wa kusaidia na moyo wa ushirikiano. Nawashukuru sana sana sana, nawapeni pole wote, asante nyingi sana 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 kwa familia, na wanasikitika kumpoteza ndugu yetu. Watu wamepoteza kaka, mjomba, baba, shangazi, rafiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.